Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim Muhammad bin Abdillah sadiq al-amin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya tuliyosoma ni nambari 7 katika surati Tahrim. Ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm, enyi ambao mmekufuru, la ta'tadhiru al-yawm, msitake udhuru leo katika yale ambayo mnakumbana nayo katika hasira za Allah, chuki za Allah, adhabu za Allah. La ta'tadhiru al-yawm, msitake udhuru leo kwa yale mnakumbana nayo. Baadhi ya mufassirin wanasema maneno haya watayasema malaika wa Allah tabaraka wa taala, wale khazanatu nar, wasimamizi wa motoni katika malaika, ndio watakosema maneno haya kuwaambia makafiri. Nafikiri huko nyuma tumewaelezea kidogo sifa zao. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghilabun shidad. Ulikuwa ukisifiwa moto katika aya hiyo na Allah tabaraka wa taala na malaika ambao wamesimamishwa na kupewa jukumu la kusimamia watu wa motoni. Allah akawasifu malaika hao ni ghilabun shidad, wana nguvu malaika hao, lakini malaika hao vile vile ni shupavu, maana yake hakuna ambaye atawashinda ili atoroke katika adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Tulizungumzia kwenye sura gani hiyo aya hiyo? Sura hii hii, alaiha malaikatun ghilabun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ukiangalia aya hiyo inaelezea wasfu wa malaika wa motoni watakaosimamia watu wa motoni, alafu kaoanisha na aya hii inayosema ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm, enyi ambao mmekufuru msilete udhuru leo kwamba oh, sisi tulichelewa kuelewa duniani, oh, sisi tulikuwa na kazi nyingi, au sisi tulikuwa na la ta'tadhiru al-yawm, msilete udhuru leo. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, imekuja kwa usulubu al-hasri kwamba hakika si nyinginelo mtalipwa yale tu mliokuwa mkiyafanya, ndiyo mtakolipwa leo. Innama tujzauna, hakika si nyinginelo mtalipwa nyinyi ma yale ambayo tu kuntum taamaluna, mliyafanya. Maana yake hakutokuwa na mapungufu ya kulipwa wala hakuna kupendelewa kulipwa tofauti na yale mliyofanya duniani.
Kwa kuwa mlikuwa mkisimamia ukafiri, maana yake matendo yenu yote ni machafu, na ndiyo maana leo mko kwenye sehemu hii ambayo hakukubaliwi udhuru wa aina yoyote. La ta'tadhiru al-yawm, msilete udhuru leo. Innama tujzauna, hakika si jinginelo mtalipwa nyinyi, ma kuntum taamalun, yale tu mliokuwa mkiyafanya mlipokuwa duniani. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini, enyi ambao mmeamini, tubu ila Allahi, tubieni na rejeeni kwa Allah tabaraka wa taala, taubatan nasuha, toba ya kikweli kweli. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, kwa hakika Mola wenu atawafutieni makosa yenu kwa toba. Wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atawaingizeni katika mabustani ambayo hupita chini yake mito. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu, siku ambayo Allah hatumfedhehesha mtume wala ambao wameamini pamoja naye. Nuruhum yasaa baina aydihim, nuru zao zitasambaa mbele yao. Wa biaimanihim, na kuliani kwao. Yaquluna, watasema kumwomba Mola wao, rabbana, e Mola wetu mlezi, atmim lana nurana, ukamilishie nuru yetu, waghfir lana, na utusamee, innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe juu ya kila kitu ni mweza mno. Aya hii inatufundisha namna ya kurejea na kutubia dhambi zetu, lakini aya hii vile vile inatuonyesha kama tutakufa bila kutubia dhambi zetu, basi ni lazima tukapambane na adhabu za Allah ili tuende kwa Allah tabaraka wa taala tukiwa salama bila kuadhibiwa. Ni lazima tutubie dhambi zetu hapa duniani kabla ya kukutana na Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Wenyewe wanasema kwamba atakhliya kabla tahliya, kujipamba ni baada ya kujisafisha. Huwezi ukajisafisha, huwezi ukajipamba kabla ya kujisafisha. Hii ni kinyume cha kanuni. Ili uwe msafi, ili upendeze, kwanza ujisafishe ndio ujipambe. Ndiyo maana sisi tutakwenda pambwa na pepo ya Allah tabaraka wa taala baada ya kusafisha na dhambi kwa kutubia. Maana yake tukiwa na dhambi hatuwezi kupambwa kuliko kwenye pepo ya Allah. Ndiyo maana hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi, tubieni kwa Allah, rejeeni kwa Allah, taubatan nasuha, kwa toba ya kikweli kweli. Toba ya kikweli kweli ni ile ambayo wanawazuoni wameizungumzia masharti matatu kwa manne. Sharti la kwanza la toba ya kikweli kweli, an-nadam, ni mtu kwanza kujuta kwa kile alichokifanya. Sharti ya pili, al-iqla'u min adh-dhanbi, ni mtu kujivua kwenye ile dhambi aliyoifanya. Bali hiyo ndio ya sharti ya kwanza kabla hiyo tuliyoitaja. Al-iqla' min adh-dhanbi ni yule mwenye dhambi ile kuiacha ile dhambi. Kama mtu alikuwa ni mshirikina, toba yake itakubaliwa kwanza aache kile kitendo cha shirki. Kama mtu ni mlevi, toba yake kukubaliwa, sharti la kwanza aache kwanza kule kulewa. Kama mtu ni mzinifu, basi toba yake ikubaliwa, kwanza aache kile kitendo cha zinaa. Kama mtu ni mrongo, kwanza mtu aache ile dhambi ya urongo, alafu mengine ndio kufuatia. Al-iqla' min dhambi, mtu kujivua katika dhambi. Sharti ya pili ndio hiyo tumesema an-nadam, Ni mtu kujuta baada ya kuwa ameshaacha ile kosa alilofanya, awe anajuta, mimi bwana nilikuwa nikimkosea Mola wangu, subhanallah, nilikuwa nikifanya makosa sana, kwa nini mimi nafanya hivi? Awe anajutia. Hiyo sharti ya pili. Sharti ya tatu, alazmu ala alauda ilaihi, ni kuweka azma ya kutorudi katika ile dhambi, kwamba nimeshaacha ulevi, najutia kwa nini nililewa, lakini natia azma kwamba sitolewa tena. Masharti matatu haya yakipatikana, masharti matatu haya kwa mwenye kufanya dhambi, huyo toba yake ndio itaitwa taubatan nasuha. Toba yake ndio itaitwa toba ya kikweli kweli, lakini sio ile toba kwamba mtu ajutia lakini bado aendelea na dhambi ile ile. Mtu aazimia hatorudi lakini aendelea kule kule. Lazima masharti haya matatu yapatikane kwenye toba. Lakini dhambi ile ikiwa ni haki ya kibinadamu, inaongezeka sharti la nne, ni mtu kurejesha ile dhulma ya mtu aliyomdhulumu. Kama ulimsengenya mtu, umemvunjia heshima zake, haya masharti matatu, la nne hili ni kuenda ukamwambia, bwana, nilikukosea siku fulani, nilifanya hivi na hivi, naomba ndugu yangu unisamehe kwenye jambo hili. Kama uliiba, basi ukirudishe kile ulichokiiba. Bwana, siku fulani niliiba bila mwenyewe kuona kitu chako hiki nimeiba, nimekirudisha. Lakini kama kwenye haki ya kibinadamu ukufanya hivyo, ukamlilia Allah peke yake, bado dhambi ile iko kwenye shingo yako, haisamehi mpaka urejeshe haki ya yule mwenyewe uliyemdhulumu. Tutakapofanya hivyo ndivyo ambavyo tutakuwa tumetubia taubatan nasuha. Waweza ukauliza, kwa nini haikuja taubatan nasuhatan, imekuja taubatan nasuha hali ya kuwa ni sifa ya tauba? Nasuha ni sifa ya tauba. Watu wa lugha wakisema hivyo wanajua kwa nini. Tauba ni ismu muannath, ina tau marbuta, tau ta'nith, ambayo ni mausufu wa sifatuhu nasuhan wa huwa mudhakkar. Vipi inanasibishwa au inasifiwa ismu muannath na sifa ambayo ni mudhakkar? Wanasema watu wa lugha kwamba wazni wowote wa faul katika lugha ya Kiarabu ambao bimaana fa'il yastawi al-ifradu wat-tamkin wal-muannath wal-mudhakkar. Wizani wowote unakuja nasuhan, faulan, faulan, nasuha na mingineyo, ikiwa ina maana ya fa'il, basi hata ile inasifiwa muannath itakuja hivyo hivyo faul. Maana yake hapa nasuha bimaana nasi, ay ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasi, toba yenye kumnasihi mtu. Enyi mlioamini, tubieni kwa Allah tabaraka wa taala toba ya mwenye kumkataza na kumzuilia mtu kurejea kwenye matatizo mengine na dhambi nyingine. Ndio maana nasuhan bimaana nasi wa isifai. Inapokuja mizani huo, ndio hata mudhakkar muannathi anasifiwa kwa mudhakkar hivi kama unavyoona, bila kusema nasuhatan. Tumeelewana eh? Kwa hiyo toba tunayotakiwa ni ile toba ambayo inatunasihi sisi kurudia tena dhambi, ndio taubatan nasuha. Maana yake sio ile toba umetubia asubuhi, mchana umerudia, umerudia jioni, hiyo sio taubatan nasuha. Allah tujalie tauba zetu ziwe ni taubatan nasuha ambazo zinatunasihi na kutukataza kurejea katika dhambi. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Asa fi haqqi llahi bimaana atahqiq, kwa hakika Allah mkifanya hivyo Kwa hakika Mola wenu mlezi mkifanya hivyo, an yukaffira ankum sayiatikum, atawafutieni makosa yenu, na mtakapofutiwa makosa yenu mkawa safi, wayudkhilakum jannati, na atawaingizeni katika mabustani yake. Maana yake kishakuwa safi, peponi hakuingii mchafu. Lazima mtu asafishike, ima kwa toba, ima kwa moto. Vitu viwili ndio vitamsafisha mtu kuingia peponi. Toba yake atakayoitubia hapa duniani, taubatan nasuha, akielekea kwa Mola wake akiwa msafi, hatoingizwa motoni, atapelekwa peponi kwa sababu tayari ni safi. Lakini akienda kwa Mola wake hali ya kuwa bado ana dhambi ya kufanya toba, kama ni katika ahlul iman, basi lazima asafishwe na moto. Sasa atabakia motoni kiasi cha zile dhambi zake mpaka atakapotaka Allah tabaraka wa taala, na atakaposema kwamba amesafishika, Allah ndipo kwa huruma zake ndipo atakapomtoa katika moto na kumuingiza peponi. Kwa nini ifike hivyo, hali ya kuwa tumepewa fursa ya kusafisha dhambi zetu kwa kutubia, kwa kujuta, kwa kuazimia kutorejea kwenye dhambi? Fursa tunayo ya kujisafisha kabla hatujasafishwa. Tujisafisheni wenyewe kabla hatujasafishwa na kishagio la chuma. Moto wa Allah hauvumiliki. Ukiambiwa utasafishwa na moto, haina maana kwamba utavumilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adhabu ndogo ya watu wa motoni ni mtu kukanyaga kaa la moto, utosi wake ukatokota kwa ule ukali wa moto aliokanyaga. Hii ndio adhabu ya chini ya mtu wa motoni. Sasa kama wewe unaenda na dhambi unataka ukasafishwe, wahisi kwamba utaungua kiasi gani? Tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atawaingizeni katika mabustani yapitayo maji, yapitayo mito chini yake. Yauma la yukhzi llah, katika siku ambayo Allah hatomfedhehesha mtume, ambapo Ibrahimu alayhi salatu wassalam siku zote alikuwa akiomba dua ya kutofedhehesha. Tumeelewana eh? Ibrahim alikuwa akiomba Allah siku zote asifedheheshwe siku ya Kiyama, bali mitume yote Allah hakuifedhehesha, akiwemo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yauma la yukhzi llahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, siku ambayo Allah hatomfedhehesha mtume pamoja na wale ambao wameamini pamoja naye. Ulama wanasema hii ni dalili ya masahaba wa mtume wale ambao hawakurtadi wote hawatofedheheshwa siku ya Kiyama na watakuwa wa peponi, kwa sababu Allah anaonyesha hiyo kwamba siku hatomfedhehesha mtume wake pamoja na wale walioamini pamoja naye. Ni kina nani alikuwa pamoja nao? Ni masahaba, masahaba mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni dalili kwamba masahaba wale ambao hawakurtadi basi watakuwa pamoja na mtume katika pepo, bali wote watakuwa katika pepo pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam katika ushahidi huu. Nuruhum yasaa baina aidihim, nuru zao zitasambaa mbele yao, wa biaimanihim, na kuliani kwao. Waumini watakuwa na nuru siku ya Kiyama, kama tulivyoelezea katika hadithi, katika madarasa yaliyopita, katika maana ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, watu wangu siku ya Kiyama watakuja wakiwa na nuru za mikononi na kwenye uso. Tumeelewana eh? Wataitwa siku ya Kiyama wakitoa nuru katika uso na katika mikono yao. Kwa sababu gani? Min athari alwudhu, kwa sababu ya udhu wanaweka. Bali imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kwamba faman arada an yutila ghurratahu falyafal, yule ambaye anataka kuongeza kuosha uso wake kwenye kutia udhu, Basi aongeze apite katika zile sehemu za kisheria ili uso wake ukatoe nuru zaidi siku ya Kiyama pale atakapoitwa na Allah tabaraka wa taala, watakapokusanywa umma huu na Allah tabaraka wa taala. Umma huu utajulikana kwa nuru katika zile sehemu za udhu ambazo Waislamu wanatia maji, siku hiyo watu watatoa nuru. Baadhi ya mufassirini wakasema ndiyo aya hii inaashiria hilo aliloliashiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nuruhum yas'a baina aydihim, nuru zao zitasambaa na kuzagaa mbele yao, wa biaimanihim, na kuliani kwao, hali ya kuwa wanafiki wakati huo watakuwa kwenye kiza na makafiri, hawana nuru. Wanapokwenda wanajigongagonga, hawaoni. Waislamu na waumini wana nuru, huku wakiwaambia Waislamu, undhuruna naktabis min nurikum, twaomba tusubirini na sisi tufuate mwanga wenu na nuru yenu. Qalu irji'u, qila irji'u waraakum, wataambiwa rejeeni duniani na nyinyi mkaitafute nuru, kwa sababu sisi tuliitafuta nuru hii duniani na nyinyi kama mwaweza rudini duniani mkaitafute nuru, lakini ni jambo ambalo haliwezekani, tayari watu wako kwenye mikono ya Allah tabaraka wa taala. Allah tujalie katika hao tuwe na nuru kama wenzetu. Yaquluna rabbana atmim lana nurana, watasema e Mola wetu tunaomba ututimizie nuru zetu, waghfir lana, na utusamehe, innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe juu ya kila kitu ni mweza. Ya ayuha nabiyu, ewe nabii, jahidil kuffara wal munafiqina, pigana jihadi na makafiri na wanafiki, waghlub alaihim, na uwe mkali juu yao, usiwe mnyonge, usiwe mnyonge juu ya makafiri na wanafiki, kuwa mkali juu yao. Wa ma'wahum jahannam, na makazi yao hao ni motoni. Wa bi'sal masir, na ni mashukio mabaya mno moto wa jahannam. Ya ayuha nabiyu, ewe nabii, jahidil kuffara wal munafiqin, pigana jihadi, pambana na makafiri na wanafiki. Waghlub alaihim, na uwe na ghilza na shida na nguvu juu yao, usiwe mnyonge. Wa ma'wahum jahannam, na mashukio yao na makazi yao ni moto wa jahannam. Wa bi'sal masir, na ni makazi mabaya mno huo moto wa jahannam, mashukio mabaya mno huo moto wa jahannam. Hakuna mashukio mtu aliyowahi kushuka yenye ubaya kama huo moto wa jahannam, haijawahi kutokea. Siku atakaposhuka mtu, Allah kuhifadhi, ndipo atakapobaini kwamba yote aliyoyapata duniani kumbe ilikuwa cha mtoto, shida zote, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yu'ta yauma alqiyama asada nnas, ataletwa siku ya Kiyama yule aliyokuwa tajiri na mwenye furaha zaidi ya watu duniani, ataingizwa katika moto, alafu ataulizwa, uliwahi kupata furaha wewe siku zote? Anasema sijawahi kupata furaha wala matumaini hata siku moja. Yaani furaha zote za duniani amezisahau, raha zote za duniani amezisahau kwa sababu ya kuingizwa katika moto, amesahau kila kitu. Na ataletwa afqar nas, mtu ambaye alikuwa ni duni kuliko wote duniani, ataingizwa peponi, alafu ataulizwa, je, uliwahi kupata shida wewe kwa maisha yako? Kasahau yote, sijawahi kupata shida. Kumbe duniani ndio ilikuwa namba moja kwa shida, lakini kwa kuingizwa peponi, kwa raha zile alizopata kwa muda ule, amesahau yote. Kwa hiyo mashukio mabaya ambayo mtu katika historia yake haitofananishwa na mashukio mengine yoyote, hakunapo kama mtu kushuka katika moto wa jahannam. Ni sehemu mbaya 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 ambayo itamsaulisha mtu neema zote alizozipata, hata kama ilikuwa ni tajiri namba moja duniani, yote hayo hatoyakumbuka kwa shida chache atakazozipata kwa kuingizwa katika moto wa jahannam. Allah tuhifadhi.
Baada ya kueleza hayo Allah tabaraka wa taala ya waliowema na walio waovu, Allah sasa anatumia njia ya kupiga mifano. Wanadamu tumeumbwa tunatofautiana, wengine wanafahamu mara moja maelezo, kuna wengine wanafahamu kupitia mifano ndio wanafahamu. Uweza kumwambia mtu yule unamuona yule, yule ni mjomba wangu, yule mama yangu na yule baba zao na mama zao wamezaliwa tumbo moja. Sasa shangazi yako vipi? Hakuwa haja kuelewa mpaka umpige mifano kwake, yule shangazi yako yule na yule mjomba wako wamezaliwa vipi? Awali wamezaliwa hivi na hivi. Kwa hiyo wale waliozaliwa ndio wale ndio ni shangazi yangu yule, ndio aelewa kwa mifano. Lakini kuna watu bila mifano hawaelewi, lazima apewe mifano. Na usulubu huo Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani pia ameutumia. Ametumia taabiri za kawaida kuwafahamisha walimwengu, na wakati mwingine Allah anatumia taabiri ya mifano ili wale wazito kufahamu wafahamu makusudio ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema katika aya hizi, daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Lutin. Allah tabaraka wa taala amewapigia mifano wale waliokufuru kwa mke wa Nuhu na mke wa Lutu. Katika mifano ambayo makafiri watakiwa waichukue ili wazindukane, waangalie mke wa Nuhu na mke wa Luti walikuwa na matatizo gani hawa? Allah anasema kanata tahta abdaini min ibadina salihin, wanawake wawili hawa walikuwa chini ya usimamizi wa waja wetu wema, chini ya waja wetu waliokuwa wema, ambaye ni nani? Nabiyullahi Lut na Nabiyullahi Nuh alayhim assalatu wassalam. Fakhanatahuma, lakini wake hawa wakawafanyia khiana waume zao, wakawafanyia khiana waume zao. Ibn Abbas anasema alkhiyanatu hina laysat alkhiyanatu fil ard wa innama khiyanatu fid din. Hawakuwakhini waume zao kwa sababu walienda ziniwa labda. Sio hivyo. Allah tabaraka wa taala amewalinda wake za mitume kufanya khiana hiyo kwa sababu ni kuwafedhehesha mitume, ni kuwafedhehesha mitume, na Allah tabaraka wa taala hakutaka mitume yake ifedheheshe. Kwa hiyo pamoja na uovu wao wake za mitume, lakini hakuna aliodiriki kuziniwa, hakuna aliodiriki. Na hii pia ni radi kwa Mashia wanaosema kwamba Aisha aliziniwa na Safwan katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni radi, lakini radi kubwa ni ile aliyosema Allah katika surati Nur, katika aya ambazo zimekuja ni tabria li Aisha, aya zilizokuja kumsafisha Aisha. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hata wake za Nuhu na mke wa Luti, khiana walioifanya ni khiana katika dini. Mke wa Nuhu alayhi salatu wassalam, yeye ilikuwa akitangazia watu pembeni kwamba mume wake ni majununi, mume wake ni mwenda wazimu. Kwa hiyo alikuwa akitangaza porojo hizo na propaganda hizo kwa watu. Na mke wa Luti yeye ilikuwa akiladini na makafiri pale kumdistabu nani? Mume wake Luti. Yeye usiku kukiwa na wageni atawasha moto nyumbani kwake, mchana kukiwa na wageni atafanya fanya mpaka moshi utoke, wale walimwengu wajue nyumbani kwa Luti kumekuja wageni. Alikuwa ni fisadi sana.
Ilikuwa ni fisadi sana. Kwa hiyo waume wale wakiona moto tu usiku, mwenye Luti hajui Luti. Kumbe kuna ishara mke anadili na wale wakora. Watu wakiona moto usiku kwa dakika ngapi tu watu nyumba imezunguka, watoe hao, tumekuja tukusaidie wageni, nitalala na wawili. Mzee, kwa nini ulale peke yako na wageni? Sisi letu tuwakirimu hao. Wamejuaje hawa? Mtu ajiuliza, wamejuaje hawa? Kumbe ilikuwa ni hichi kibibi hiki. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain, walikuwa katika usimamizi wa waja wetu wawili katika waja wema. Fakhanatahuma, wakawafanyia khiana waume zao katika dini, sio katika nafsi. Maana yake waume wana dini hii, wao wakawa wanapingana, hiyo ni khiana. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, na wala hao mitume hawakuwasaidia chochote wake zao hao katika adhabu ya Allah, hawakuwasaidia chochote pamoja na utume wao, lakini wake zao hawakuwasaidia, hawakuwasaidia wake zao kwamba eti makosa walioyafanya watakapofika mbele ya Allah waambie, hawa makosa walioyafanya wameyafanya, lakini hawa ni wake za mitume, hawa wapelekeni peponi na waume zao. Falan yughniya litathniya, falan yughniya, aina dhamiri yarji ila man? Dhamiri yarji kwa nani hapa? Kwa Nuhu na Luti. Maana yake Luti na Nuhu hawakuwasaidia. Falan yughniya anhuma, Luti na Nuhu hawakuwasaidia, hawatowasaidia wake zao wawili hao, min Allahi shay'a, hawatowasaidia na chochote katika adhabu ya Allah. Watakwenda adhibiwa tu hata kama ni wake za mitume. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru, Allah anapiga mifano kwa wale waliokufuru. Kama wake za mitume, mitume hawatowasaidia wake zao kuepukana na adhabu ya Allah, je, yule ambaye si mtume kafiri, yule ambaye si mke wa mtume na ni kafiri, habari yake itakuwaje kwa Allah? Zito. Kama wake za mitume hawatosaidilika chochote na waume zao waliokuwa mitume, je, yule mamlongo au mchanje ambaye mumewe si shekhe, si mtume, si sahaba, atafanywaje? Maana yake tunafundishwa kwamba kila mmoja ajitahidi kutenda amali njema kuifanyia nafsi yake. Usitegemee Uislamu wa jina lako kwamba mimi naitwa fulani, baba yangu ni shekhe, mama yangu ni sharifa, ukoo wetu. Kila mmoja atabeba lake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna nafsi itakobeba dhambi ya nafsi nyingine, hakuna. Kama mitume umeshindwa kubeba dhambi za wake zao, nani mwingine atakayeweza kusaidia mtoto wake, mkewe, mzazi wake? Hayupo mtu. Kwa hiyo ni mifano mizito ambayo tunapigiwa sisi. Waqila dkhula nara, na wataambiwa siku hiyo ya Kiyama wawili hao, ingieni katika moto, maadakhilin, pamoja na wenye kuingia. Wake hao za mitume wawili, mke wa Luti na mke wa Nuhu. Waqila dukhula nara, wataambiwa ingieni motoni, maadakhilin, pamoja na wenye kuingia. Allah atuhifadhi na moto. Baadhi ya mufassirini wanasema aya hii ina munasaba na sura ilivyoanza. Sura imeanza kuzungumzia akina nani? Sura imeanza kuwazungumzia kina nani? Aisha na Hafsa. Yasemaje sura?
Aya yasemaje? Tabtaghi mardhata azwaji. Umeelewana? Kana kwamba anawatahadharisha Aisha na Hafsa kwamba nyinyi msijione mko kwenye milki ya Mtume. Tumeelewana eh? Mkaanza kufanya mambo yenye kumkasirisha Allah, msijitumainishe kuna wake wa mitume wenzenu pia wamekosea na wataenda motoni bila kujali kwamba ni wake za mitume. Tahadharini sana, tahadharini sana. Tumeelewana? Wakapigwa mifano hawa, maana yake msiwe Aisha na Hafsa, msiwe kama mke wa nani, wa Nuhi na Luti, msiwe hivyo. Wenzenu walikuwa chini pia ya usimamizi wa mitume, lakini mitume haikuwasaidia chochote katika adhabu ya Allah walipokufuru. Nyinyi msifikie huko, lakini kuweni kama hawa. Ndio ikaja mfano walioamini, kana kwamba Allah anawaambia ukitaka kuwa kuweni kama wake hawa. Allah anasemaje? Wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqaumi adh-dhalimin. Na Allah amewapigia mifano wale ambao wameamini, amewapigia mfano wa mke wa Firauna Asia. Imekuja katika hadithi mke wa Firauna huyu ni mama Asia, kwa sababu Firauna sio jina la shakhs muayyan, ni cheo cha Malik Masri. Firauna walikuwa wengi sana, maana yake ni watawala ndio wanaitwa Firauna. Kila anotawala Misri kipindi hicho alikuwa akiitwa Firauna, lakini Firauna huyu ni Firauna ambaye alitawala wakati wa nani? Wa Musa alayhi salatu wassalam, ndiyo mwenye mke anaitwa nani? Asia, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, kamula min arrijali kathiru walam yakmulu min an-nisa illa Asiyatu imra'atu Firauna wa Maryama wa Maryam ibnata Imran. Wamekamilika katika wanaume wengi, lakini katika wanawake hakunapo aliokamilika isipokuwa ni Maryam bintu Imran na Asiyatu imraatu Firaun. Yamekuja kwa jina lake kwamba Asia imraatu Firaun. Kwa hiyo Firauna wengine walikuwa na wake zao ambao sio kina Asia. Asia tunamzungumzia hapa, au mke wa Firauna tunamzungumzia hapa ni mama Asia, ambapo alikuwepo katika kipindi cha Musa alayhi salatu wassalam. Lakini kuna Firauna wengi waliopita zaidi ya 10 katika historia ya Misri. Wa dharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Firaun, na Allah amepigia mfano walioamini kwa mke wa Firauna Asia. Alifanya nini huyu mpaka akapigiwa mfano? Idh qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna, pale aliposema ewe Mola wangu mlezi, nijengee mimi kwako wewe nyumba katika pepo. Qaddama aljiwari min Allah qabla ad-dar, wanasema mufassirina. Katika maajabu ya mama huyu hakushaukia pepo kwanza, ameshaukia kuwa karibu na Allah. Rabbi ibni li indaka baita, maana yake nijenge nyumba ambayo iko karibu nawe. Ametaka ukaribu wa Allah kabla ukaribu wa kupata nyumba, kuliko angelisema rabbi ibni li baitan indaka, maana yake angekuwa ametanguliza nyumba kuliko kuwa karibu na Allah. Ni maajabu makubwa.
Yani amekadama jiwarillah, ametaka ukaribu na Allah kabisa, awe kwenye hifadhi ya Allah kabla kuitaka pepo. Ametanguliza ujirani, awe katika ujirani na Allah na hifadhi ya Allah. Idh qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna, pale aliposema Mola wangu mlezi, naomba unijengee kwako mimi nyumba katika pepo. Wanajini min firauna, na unilinde mimi na mambo ya Firauna. Firauna ni ismu mamnuu min as-sarf, min harf jar, Firauna majrur bimin wa alamatu jarrihi alfatha niyabatan an alkasr liannahu ismu alladhi la yansarif walmani'u lahu min as-sarf al-alamiya wal-ujma. Sababu ya kulifanya tamko hili lisisarifike, lisipate kasiri, kwanza ni ismu alam, kwanza ni ismu alam. Maana yake ukisema Firauna tu dunia nzima yajua ni alikuwa mtawala wa wapi? Wa Misri. Ndio maana ismu alam. Kwa kule kuwa ismu alam imezuia lisarifike. Lakini sababu ya pili, Firauna sio neno la Kiarabu asili, sio neno la Kiarabu asili. Kwa hiyo hilo pia limesababisha neno hili lisifanye kasri iliyokuwa wazi. Kwa hiyo walmanu lahu min asarf alalamiya walujma, ndio maana imekuja min Firauna na wala ikuja min Firauni, pamoja imetanguliwa na harfu jarri hii. Wanajini min Firauna wa amalihi, na ninakuomba unikinge na Firauna na matendo yake. Wanajini min alqaumi dhalimin, na unikinge mimi na watu madhalim katika wafuasi wa Firauna. Siku zote ilikuwa dua yake ni kuomba Allah tabaraka wa taala amlinde na Firauna. Maana yake kama Aisha na Hafsa mwataka mfano mzuri wa mwanamke, kuweni mfano wa nani? Mke wa Firauna, Asia. Kuweni mfano huo. Kwa nini mwataka muwe mfano wa mke wa Luti na mke wa Nuhu ambao hao waliwafanyia khiana waume zao? Wake si hawa wa kuigiza. Kama mwataka wake si ndio hawa wa kuigiza, ambao siku zote wanataallaki na Mola wao kumwomba awaongoze katika usawa na awaepushe katika dhalal na fasadi. Naam. Wa Maryam ibnata Imran, ay wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu Maryam ibnata Imran. Tumeelewana eh? Alwawu wawu al-atf, Maryama ma'tufun ala imra'ati Fir'aun, kwa maana hiyo imra'ata mansubu na Maryama mansubu na vile vile. Maana yake wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu Maryama ibnata Imran. Allah amepigia mifano kwa wale walioamini kumpigia nani? Maryam binti Imran. Maryam binti Imran ambaye ni mama yake nani? Mama yake Isa. Na wala hakuna ukaribu wa nasaba kati ya Musa ibn Imran na Maryam binti Imran, hakuna nasaba, ni watu walioishi zama mbili tofauti. Mama yake Maryam mzee Imran na baba yake Musa mzee Imran ni watu wawili tofauti katika tarehe, ni watu wawili tofauti. Tumeelewana? Imran mama yake Maryam, baba yake Maryam ameishi pamoja na Nabiiullah Zakaria. Imran baba yake Maryam ameishi Katika zama moja na mzee Zakaria, ambao wote wawili ilikuwa ni kudamu wa Baiti Maqdis, mzee Imran na Nabiullahi Zakaria. Alipokufa baba yake Maryam, Maryam yasemekana ilikuwa ni mimba, wengine wanasema ilikuwa ni mdogo. Tumeelewana eh? Ndipo ukapigwa kura nani amlee Maryam. Ikapigwa kura, lakini kabla ya kura mzee Zakaria kwa kuwa alioa mama mdogo wa Maryam, yeye alitamani ndio amlee Maryam, kwa sababu kwanza yeye mkewe nyumbani ni katika familia ya mzee Imran, maana yake ni mama mdogo wa Maryam. Lakini wazee wenziwe pale Bait Maqdis wakasema, fadhila hii ya kulea mtoto wa mzee Imran ambaye alikuwa ndio kiongozi wetu hapa kwenye msikiti wa Bait Maqdis, uichukue wewe Zakaria tu, lakini hatuwezi kukupa kulea mtoto wa kiongozi wetu. Ndipo ilipokuja fikra kwamba watu wapige kura, zikapigwa kura. Kwa bahati nzuri kura ikamwangukia mzee Zakaria. Wakafalaha Zakaria kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Zakaria ndo akapata fursa ya kumlea Maryam, akamchukua Maryam kwa mama yake akamlea nyumbani kwake. Maisha ambayo yalikuwa na simulizi nzito na maajabu makubwa. Mzee Zakaria anapoingia kwenye chumba cha Maryam, basi akuta kuna matunda. Kama sasa hivi matunda gani hamna? Hapa kwetu Tanga matunda gani hamna sasa hivi? Matunda damu. Basi Zakaria akiingia kwenye chumba cha Maryam enda yakuta. Anna laki hadha, mzee ashangaa, wewe msichana watoa wapi vitu hivi? Mimi mwenyewe tunatembea mno huko nje sivioni, lakini huko chumbani mwako vyakula vingi. Anna laki hadha, qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Amwambia hivi atoka kwa Allah, Allah yeye mruzuku amtakaye bila hesabu. Hunalika daa Zakaria rabba. Suala hili ndilo lililomshajiisha mzee Zakaria kumwomba Mola wake, kwa sababu mzee Zakaria wakati huo ni mtu mzima, yeye na mkewe hawajapata mtoto. Ilifikia wakati mpaka ikawa wameona kwamba labda hawezi kupata mtoto, lakini alipoingia kwenye chumba cha Maryam akakuta kwamba kuna vyakula ambavyo havipo mtaani, na Mariamu akamwambia inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Likajenga imani zaidi kwa mzee Zakaria. Kumbe lisowezekana lawezekana kwa Allah. Pamoja imani hiyo alikuwa nayo, lakini ndio imuongezea tashjii. Hunalika daa Zakaria rabba. Allah anasema sasa huko ndiko kulikompelekea Zakaria kudumu katika kumwomba Mola wake, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Siku zote akawa analia Zakaria, e Mola wangu niruzuku mimi nipate watoto wema. Ewe Mola wangu, pamoja huko umekwenda kwamba wewe hakuna inoshindikana kwako wewe, wampa Mariamu vitu ambavyo havipo, na mimi pia naweza kunipa mtoto hali ya kuwa umri wangu na mke wangu umepita kupata mtoto. Mariamu alikwenda ongeza maanawia kubwa katika nyumba na familia ya Mzee Zakaria. Kulea yatima kwenye nyumba yako kuna faida kubwa sana. Yatima mmoja aliyomchukua Zakaria akamuingiza kwenye nyumba yake, lakini ilikuwa sababu ya mzee Zakaria kumpata Yahya wakati umri ulikuwa umeshagota, yeye na mke wake. Yeye na mke wake ulikuwa umri umeshagota, lakini kwa Allah hakuna kugota. Yatima aliyomchukua akamwingiza nyumbani kwake, ikawa ni sababu ya kupata shida na Allah kumfungulia, akapata Yahya.
Mzee Zakaria akapata Yahya na utu uzima, mke wake ameshafunga kuzaa, lakini kapata mtoto. Kwa hiyo mayatima tunawaingiza kwenye majumba yetu yaweza ikawa ni sababu ya mambo yetu mengi kufunguka, maradhi kuondoka, riziki kufunguka, upendo kutawala, chungu mzima mama. Lakini sisi sasa hivi twataka na watoto wetu kwenye majumba yetu, yule mtoto wako wa kwanza, yule wa pili, yule wa tatu, yule wa nne, dada yako amekufa, kaka yako amekufa, lakini watoto wake mnawachukua, mmewapeleka kwenye Darul Aitam, mmewafungia huko, mmewafungia huko, wamefiwa na baba zao, wana huzuni, mwawachukua tena mwenda wafungia sehemu nyingine, mwawaongezea huzuni, hawaoni dada zao na kaka zao, hali ya kuwa uwezo mnao wa kuwalea wengine. Mwajikosesha baraka kwenye majumba yenu. Huyu ni Mariam, kisa chake ni kirefu kizito mno, kina mafundisho makubwa sana, kulelewa kwake, kuishi kwake, neema iliyopatikana kwa malezi yake ndani ya Mzee Zakaria. Mzee Zakaria alipigana kufa kupona, lakini amwingize yatima kwa nyumba yake, na wallahi Allah alimfanyia hivyo, Allah alimfanyia hivyo kwa sababu alikuwa na azma hiyo. Kwa hiyo wanaambiwa kina Hafsa na mzie ya Aisha, kama mwataka kuiga katika wanawake, igeni basi hata kwa Maryam ibnata Imran. Allah amepiga mfano kwa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, ambaye aliutunza utupu wake. Maryam ibnata Imran, katika sifa kubwa Allah anamsifia, ahsanat farjaha, aliutunza utupu wake.